Kiongozi, kwema?
Mimi sio shabiki wa Azam FC.
Nini?
Mimi ni shabiki wa Yanga African.
Jina lako kamili?
Mimi naitwa Rashidi Hamis Fusi, ila almaarufu Shujaa Fusi.
Ya.
Ya Shujaa.
Vipi sasa mchezo wa kesho Mzizima Dabi? Ni mchezo ambao kwamba hofu ikoje kwanza?
Kwanza hatuna hofu, ondoa hilo neno hofu kwa Yanga Afrika. Yanga Afrika siku zote watu tunashinda tu. Yaani ukiona tumefungwa ujue kuna vitu tu vimeteleza kwa wachezaji. Unajua wale sio maroboti. Kila siku tunashinda, tunashinda, kwa hiyo hata wale tunaokuja kucheza nao wao washajenga na mentality kwamba hawa sisi tunawafunga tu. Hata kama wakifanya, ina maana watakuwa wanakamia tu. Na Azam tunajua uzembe wao upo wapi. Wao wakija pale watakamia gemu kwa ajili ya kupata matokeo. Wakikamia kama kawaida. Mtoto akilia wembe wacha umkate. Sawa eh? Wale sisi tunapa ice cream, wanatulia pale wanakula ice cream, sisi tunafanya shughuli zetu.
Vipi sasa kikosi cha kesho unakitazamaje? Pengine Skudu Makudubela leo amezungumza, anasema anahitaji sana mashabiki wa Young Africans pamoja na kocha Miguel Gamondi. Kwa kesho Skudu kipata nafasi, kwa sababu mechi mbalimbali amekuwa bado wanasema hajakaa katika fomu ile nzuri, pengine katika mchezo wa kesho akiingia, pengine kuna lolote ambalo likatokea.
Kwanza kuhusu Skudu, sana unazungumzia mchezaji mkubwa sana Afrika. Yaani japokuwa watu wanambeza hivi hivi, lakini ukiweka Skudu juu umeweka burudani. Yaani kama msanii, Kama msanii umemweka Diamond pale apige show.
Sasa burudani watu hawaioni.
Ujue Diamond watu wanaompenda hata kama akiwa chooni akifanya watu watashangilia fresh tu. Ndio Skudu. Skudu akifika pale kazi atakayoifanya nyepesi. Lakini kwa wengine wataona ile kazi mzito. Kwa sababu mpira atakao control kivyo vyote vile. Wote watasema kafanya kitu kigumu, lakini kwa yeye ni kitu chepesi. Kwa hiyo kuhusu timu yetu, kuhusu Skudu, hilo ni swala la kawaida yeye kuonesha burudani. Lakini kuhusu timu kiujumla, yani sina hofu kwanza kwenye timu. Diarra golini, yao yao pembeni pale. Kushoto waziri wa maji Lomalisa Mutambala. Baka Mwamnyeto. Kiungo punda, fundi wa mpira. Yani huo kama unamweka pale sijui mlete kiungo gani sijui. Kwa Tanzania bado sijaona kiungo wa kusema anaweza kaenda kabato na yeye pale akawa anampita kiurahisi.
Tanzania.
Khalid Aucho.
Hamna Tanzania.
Hakuna. Hakuna midfield ya chini kama ile Tanzania.
Kesho pia pana bato katikati pale.
Hakuna bato, yani hakuna bato hata kidogo. Khalid Aucho atacheza na nani pale kati?
Anasema Kamiko yuko pale Azam.
Akaminko atasubiri aende pembeni akamtafuta hiyo Skudu. Skudu siku hiyo hatumweki karibu na Akaminko. Tutamweka mtu mwingine kule, hata Maxi. Maxi kama unavyomjua mtu wa kupenya, sehemu yote anapenya. Mwekee pila, umwekee nini, atatembea akiamua. Sawa eh? Ilo ukimweka pale umweke sijui na Akaminko acheze na hawezi kuja, hawezi kubatwa na Alidi hata siku moja. Yaani bado sijaona. Juu pale Mudasiri haya. Haya Mudasiri utabatwa na nani pale? Faisal Salum. Yule laini Faisal Salum alikuja pale uwezo wake wa kawaida, akapewa uwezo wa Yanga, sawa eh? Yanga Afrika amempa uwezo, alivyoondoka ule uwezo wa Yanga Afrika akauacha pale pale. Kaondoka yeye kama yeye. Ina maana lile shosha tu. Sasa hivi hamna kazi.
Shosha.
Shosha, hamna shughuli.
Kazi.
Hamna kazi.
Magoli 4 sasa hivi ligi.
Magoli hao hata kipofu anaweza kafunga. Kawafunga watu hapo 7 wale. Mtu akatoka tena mwingine na yeye ndo kapata goli lingine la 3. Sasa watu 7 kama ndo wanakuwa pale, labda tuseme tumweke Konkoni tu pale. Anapiga triki 3.
Konkoni.
Watu 7 wale. Triki 3 anapiga Konkoni. Sasa useme Faisal kafunga goli 4 mechi ngapi? Mechi 5, mechi 6, mechi 5. Mechi 5. Goli ngapi? Lakini moja ile kawapiga wagonjwa.
Mmoja kapiga goli.
Wagonjwa. Watu 7 wanachezaje mpira wa open space au? Yule kawapiga wagonjwa. Ngoja akutane na wanaume afu ataona kwamba anaweza kufunga au vipi.
Hamna ngapi kesho?
Hamna tatu tu kimpira.
Tatu tu.
Tatu tu sio nyingi. Yaani hawapati tatu.
Tatu kama.
Tatu tu. Kwa sababu wewe utachagua afunge nani, utachagua wewe.
Kwa sasa hivi nyie mnachagua tu wenyewe nani afunge.
Afunge nani ya? Kwa sababu anaweza akachezewa foul Pacome, akaambiwa Diarra nenda kapige penalti ile. Aenda anafunga. Au wewe mwenyewe utaamua bwana Gamondi vipi utaruhusiwa kwenda kupiga penalti? Kama ataruhusiwa hata Gamondi anaenda kufunga. Yaani ndio timu yetu jinsi ilivyo.
Shukrani sana.
Asante.
Yes, natumai umeweza kusikia zile tambo za mashabiki wa Young Africans kuelekea mechi ya kesho tukiwa tunamalizia malizia. Mbele yako uzi wa mwananchi na uona wenyewe kwa majina yako kwanza.
Mimi naitwa Mohamed Abubakar Msham almaarufu Mcheni.
Mcheni.
Naam.
Mcheni.
Mcheni, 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 ya.
Mcheni. Sawa. Kesho sasa timu yako iko uwanjani bwana. Kocha wa Azam FC amesema kesho hajui nini kitatokea, lakini amchomoki.
Ah, huyo anakongopea, hajui kinachotokea wakati Ngao ya Jamii tumemfunga 2-0 na yeye akiwepo. Huyo anakongopea, anajua kinachomtokea na akikaa vibaya, tano zinamuhusu.
Tano.
Tano zinamuhusu. Akikaa vibaya, akiingia kwenye mfumo tu tano zinamuhusu.
Vipi sasa ile kauli unaizungumziaje, ambaye alikuwa mchezaji wenu wa zamani Faisal alisema asipoifunga Azam FC anastaafu kucheza mpira katika mechi ya kesho?
Asipoifunga Azam FC hapo
Kufunga Young Africans, Young Africans. Staafu kucheza mpira.
Mtoto yake nepi jinsi tamchuna. Tushajua udhaifu wake, kuna watu wa kumdhibiti pale. Kuna watu wapo wengi tu wa kumdhibiti, kuna Baka yupo pale, kuna Mudathir Yahya, kuna Khalid Aucho. Wapo wengi wa kumdhibiti. Na Faisal nakwambia mpaka anastaafu hata kuja kuifunga Yanga.
Anastaafu.
Mpaka anastaafu hata kuja kuifunga Yanga. Yanga ndio imemfanya ang'ae. Yanga hiyo hiyo imemfanya ang'ae Faisal. Kwa hiyo hata kuja kufunga Yanga mpaka anastaafu.
Inabidi atengue kauli.
Atengue kauli. Kinachotokea kesho mwenyewe anakijua. Mechi tuliocheza Ngao ya Jamii tumefunga 2-0, kashika kichwa. Kashika kichwa, amini, da, afadhali bwana ningekuwepo Yanga.
Nini? Bora angekuwepo Yanga.
Bora angekuwepo Yanga. Ndio hivyo basi, Yanga ni kikosi kipana, tuna wachezaji wengi waliokuwepo nje ya benchi wazuri kuliko waliokuwepo ndani na waliokuwepo ndani wazuri kuliko waliokuwepo nje. Tukifanya sabu ile ile inalipa. Tukimuingiza huyu anafanya vizuri zaidi na aliyokuwepo ndani. Kwa hiyo Yanga sisi safari hii tumejipanga. Tumejipanga, yoyote anaweza kutupatia matokeo.
Wao wamesema kwamba msimu huu ubingwa wanaohitaji, na katika mechi ya kesho pengine sasa yupi ambaye unamuona yes anakuupa matokeo?
On my side, kwa upande wangu mimi kila mchezaji pale Yanga ananipa matokeo.
Sasa tunataka yule ambaye bwana unajua bwana huyu lazima.
Hapana. Hapana, kwa Yanga safari hii mara ya kwanza tulikuwa tunamtegemea Mayele, asipofunga Mayele ndo basi tena, lakini kwa Yanga sasa hivi mchezaji yoyote anafunga. Yoyote anafunga. Yao Yao ana goli, kafunga. Dickson Job ana goli. Umeona Max Nzengeli ana goli, Bakome ana magoli, Mudathir Yahya ana magoli. Kwa hiyo sisi yoyote yule Yanga, mchezaji yoyote yule anafunga. Kwa hiyo siwezi nikasema fulani anafunga, hapana. Si mchezaji yoyote yule anafunga ndani ya Yanga.
Kikosi chako kesho?
Kikosi changu mimi kesho namba 1 atakuwa Diarra, kulia atakuwa Yao Yao, kushoto atakuwepo waziri wa maji nani Monalisa Mtambara, 4 na 5 atakuwepo Mwamnyeto na Bakari au Dickson Job. 6 pale atasimama Khalid Aucho, namba 8 ataenda Mudathir Yahya. Namba 9 pale nitamweka Clement Mzize. Namba 10 Aziz Ki, namba 7 nitamweka Max Nzengeli, namba 11 nitamweka Bakome.
Kikosi hicho.
Mimi ndio kikosi changu hicho.
Na matokeo tutabirie basi.
Matokeo mimi natabiri wakikaa vibaya tano zinawahusu.
Tano Kaa vibaya.
Zinawahusu kabisa. Wakikaa vibaya. Lakini ushindi wa goli 4 huo uhakika upo. Uhakika upo ushindi wa goli 4.
Shukrani sana.
Asante sana.
Yes, mtazamaji wa Mashishi TV, hayo ni maoni ya baadhi ya mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa kesho Mzizima Derby saa 12:30 jioni ndani ya dimba la Lupaso pale, wenyeji wakiwa ni Young Africans.